Ya, hapa ni kwa mteja wetu amenunua mashine ya mayai 528. Hao ni vifaranga ambao ametutoresha mwenyewe. Amenunua mashine tukampatia na mayai, yaani vifaranga ambao ametutoresha mwenyewe, na pia bado sisi wenyewe tunamsaidia kutafuta soko. Haya ni moja ya makasha yaliyobaki baada ya kutoresha. Kwa kisha kutoresha anaweka hapa, anawatunza. Baada ya mwezi anauza 5,000 5,000, 6,000 6,000. Na mashine ukishamaliza kuangua unatakiwa uifanyie usafi kama hivi, unaona? Mashine yako itaishi miaka mingi sana kama utakuwa unaifanyia usafi, ila pia utakuwa unalinda magonjwa kwa vifaranga, kwa sababu mashine usipoifanyia usafi vifaranga wanapata magonjwa. Kwa kuna changamoto ya kukutana na vifo baada ya kifaranga kuanguliwa. Kwa hiyo ili kukwepa hivyo vitu, unafanyia usafi mashine yako, ila pia unaweza kuwa na mazingira mazuri kama hivi ya kutunzia vifaranga wako. Vyombo vya chakula safi, vyombo vya maji safi. Kitu cha kuzingatia joto. Joto ndio kitu cha muhimu sana. Kwa hivyo unaona hapa vifaranga wanaendelea kugonga menyo. Kwa hiyo sisi tutakupatia incubator, tutakupatia mayai, tutakuelekeza namna ya kutunza vifaranga, tutakutafutia masoko ya vifaranga wako, na hata kutaka kuwakuza, kutafutia masoko ya mayai. Kila kitu kinawezekana hapa Mwalimu Group Limited. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe sasa kuanza ufugaji. Na kwa wale ambao wameanza watoke kwenye ufugaji wa mazoea waje kwenye ufugaji wa kibiashara. Ukishindwa kununua mashine kubwa kama hiyo ya mayai 500, unaweza kuanza kidogo kidogo ya mayai 60, mayai 100, mayai 200, 300. Kikubwa uanze kufuga kibiashara.